Inakuwaje? Mbona kama vile nisi nimejigonga kwenye kitu, lakini mbona sioni chochote? Isitoshe, mbona nimechafuka? Hii sio sehemu salama hii.
Liko wapi? Liko wapi?
Vipi mume wangu? Mbona hivyo? Kuna nini? Na vipi hapo kwenye suruali kuna nini?
Ni maji mke wangu. Yamenirukia tu kwa bahati mbaya ndio maana nimelowana.
Na vipi huko utokako? Mbona umekuja mbio mbio? Kuna nini?
Kikweli ndio mara ya kwanza kukutana na hilo jitu. Leo nimeliona macho kwa macho. Hilo jitu kweli linatisha. Na ndio maana naona suruali yangu imeloa.
Kwa hiyo unataka kuniambia hayo sio maji, ni mikojo eh? Ila nakuja.
Hivi mwanamke, akili zinakutosha kwenye kichwa chako kweli? Yaani unathubutu kunitega vyombo nianguke, si ndio? Yaani raha yako ni vunjike vunjike miguu. Hivi wewe unanichukuliaje? Unaniwezeaga, si ndio?
Hapana mume wangu. Nisamehe sana, sijafanya makusudi. Ni bahati mbaya tu imetokea. Wewe mwenyewe unajua siwezi kufanyia hivyo.
Acha kulilia machozi ya kinafiki wewe. Yaani wewe mawazo yako uniue nife, sawa? Ili ubaki na malaya wako Ngomera, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, hutaweza kuniua mimi, isipokuwa mimi ndio nitakayekuwa na hiyo malaya yako Ngomera.
Mwenyekiti, ondoa shaka kuhusu hilo. Sisi tupo hapa kushughulikia matatizo kama hayo yanayokumba watu wa kijiji hiki. Na ndio maana wewe Na wanakijiji na serikali kwa ujumla mlikaa mkatuamini sisi kama waganga. Kwa hiyo mwenyekiti, nikuhakikishie kabisa mimi mwenyewe binafsi najitolea kupambana na hilo tatizo. Ondoa shaka mwenyekiti wangu. Au unasemaje mwenyekiti?
Ulifanya mwenyewe kivipi sasa? Kama ungekuwa na uwezo kulifanya mwenyewe, basi mwenyekiti angekutafuta peke yako. Hebu acha ujinga basi. Jukumu letu sisi waganga ni kuhakikisha tunatatua kero za kijiji. Au nataka sifa nini? Au shobo tu.
Hivyo wewe unautaka eh?
Mwanaume mbinafsi wewe. Umekaa tu na hilo liredio lako lisilokuwa na afya. Sijawahi kuona mwanaume binafsi kama wewe. Mwanaume wa ajabu kama wewe. Hivi unapata wapi ujasiri wa kukimbia na kumwacha mke wako katika hali kama ile? Yaani eti nikakae na wanawake wenzangu, napiga stori, najisifia na mimi na mwanaume. Mwanaume itakuwa wewe? Mwanaume gumegume. Mara ya kwanza uliniacha ukakimbilia ndani ukaniacha nje. Mara ya pili kwenye kikao ukakimbia ukaniacha. Sasa ninaishi na mwanaume au ninaishi na mwanamke mwenzangu?
Yaani mimi ni mwanamke?
Ndiyo, wewe ni mwanamke mwenzangu.
Eh? Sikuwaita hapa kwa ajili ya kuja kulumbana. Na sijawaita hapa kwa ajili ya kuja kupigana. Nimewaita ili tuone namna gani tunasolve hili tatizo.
Sawa mwenyekiti, ondoa shaka kwa hili. Na kuhakikishia mimi pamoja na wenzangu tutalifanyia kazi, hatutokuangusha.
Naamini mtalifanyia kazi. Sasa mimi naweza nikaendelea na mambo yangu.
Hivi wewe umetoa wapi jeuri la kunijibu mbele ya mwenyekiti? Eh? Sasa wewe naona unaotaka. Mimi nakuzidi kila kitu. Nakuzidi nguvu za kichawi. Nakuzidi uwezo mkubwa. Alafu umesahau mimi ni kiongozi wenu?
Hata wanitishi kwa lolote. Yaani wewe kwangu nakuona kama Gigimane au Zuena. Haunizidi kwa chochote wewe.
Nini?
Mnakuwa na tabia gani hizo? Kilichotuleta hapa sio malumbano. Kwani malumbano yametukutanisha hapa? Eh? Hebu tufanyeni kilichotuleta hapa jamani. Kwa mna mambo ya ajabu sana. Sasa kupigana nini sasa?
Unajua unaanza wewe mfundisha hapo wewe.
Yaani mke wangu unafikia hatua ya kunidharau na kuniita mimi mwanamke. Hivi unanichukuliaje mimi? Mimi mjinga, sina akili. Eh? Unanimudu sana. Hivi wewe unahisi mimi ningepata wapi muda wa kunyanyuka kuja kukubeba wewe? Na wakati tu baada ya lile tukio kila mtu alinyanyuka na kushika njia yake kunusuru uhai wake. Wewe unakuja kulopoka lopoka ujinga usioeleweka. Haya sasa, wewe unayejiita mama huruma, mama jasiri, ulifanya nini baada ya lile tukio? Eh? Kwa nini na wewe hukunikumbuka? Matokeo yake ukanisahau na kukimbia wewe mwenyewe peke yako, ukajijali peke yako.
Bila shaka leo mume wako amekupiga tena. Pole sana Maua. Najua ni jinsi gani unapitia maumivu ya kupigwa na mume wako kila siku kama vile ngoma. Lakini nikuombe kitu kimoja. Naomba usiichoke ndoa yako, kwa sababu wanandoa wanapotaka kuoana mke na mume huwa wanakula viapo, watavumiliana kwenye shida na raha. Maua, vumilia, ipo siku yataisha. Na kuomba ujikaze sana.
Naumia sana Ngomela. Yaani kila siku mimi ni wa kupigwa tu. Sijai kupata furaha kwenye ndoa yangu. Ni maumivu tu, mateso na manyanyaso. Haya, niambie, nitavumilia mpaka lini? Eh? Kuna wakati namkumbuka mchumba wangu Devi. Alinipenda sana.
Sikia nikwambie, huwa sipendi mwanamke mwenye dharau katika maisha yangu. Na kama utaendelea, nitakuja kukufanyia kitu kibaya mimi wewe. Na kama utaendelea ujinga ujinga wako, nitakuja kukuharibu wewe. Nitakuja kukufanyia kitu ambacho hutakuja kusahau katika maisha yako. Nitakuja wewe. Bundi mkubwa, kunguru wa kijani, ng'ombe wa maziwa wewe.
Alinijali. Sijui kwa nini Mungu alimchukua mapema. Pengine asingekufa angeshanioa na tungeishi kwa amani. Kuna wakati natamani kufa, kwa sababu sioni raha ya kuishi kwenye hii dunia yenye mateso na manyanyaso. Naumia.
Maua, usiseme hivyo, kwa sababu kila jambo linalokuja kwa binadamu huwa lina sababu zake mbele za Mwenyezi Mungu. Na kuomba Maua uvumilie, hiyo ni ndoa yako. Lakini hapo ulipokaa sio sehemu salama. Na kuomba unyanyuke urudi nyumbani kwako ukaendelea kuishi na mmeo. Kama unavyoelewa, kwenye kijiji chetu kuna mdudu mkali sana anayeshambulia mifugo. Matukio yamekuwa ni mengi sana, mara mganga apotee na hatujui wanaelekea wapi. Maua, jikaze.
Mboni mboni, leo tuko hawa, mimi na wewe. Umeakalia huu mchezo tunaumaliza wawili, refa hayupo.
Zezu, zezu, zezu.
Nilishakwambia wewe hauniwezi kwa lolote, sio kwa uchawi wala sio kwa nguvu. Wewe kwangu ni kama Zuena tu au kama Gigimane.
Nyie acheni huu ugomvi, nimeona toka muda na nimefunga safari kwa ajili yenu.
Ungemwacha tu nikamuonyesha mbwa huyu paka shume.
Una bahati yako. Refa kaingilia mchezo. Kesho nayo siku tutakutana.